Tulia, toa kila kitu. Toa kila kitu babu.
Dogo vipi?
Toa kila kitu.
Ah, utanizoea.
Wewe.
Nini? Nini?
Achana kaka, nani huyo?
Nini?
Dogo namjua huyo.
Msaada.
Unamjua ndo anakuja kuleta misalao?
Mwanangu.
Sina.
Nini dogo mbona jamaa mzamza? Ona mkabaki na mzama kama fanya hivyo.
Nisaidie. Sile.
Sasa ukimtupia mwili utatamanika kwa kakaangu.
Sile, sile.
Eh?
Sile, nisaidie.
Sitaanza kusikia hapo hapo jamani.
Kaloka na dharau aka.
Hata ukimtupia huko mwili utabebeka huo utazikia hapo hapo tu. Fanya hivi, msamehe kwa leo. Huyu dogo namjua familia huyu.
Kwani sile unani mbona ana nguvu hivi?
Sio nani dogo, usimkabe kila mtu dogo, kila mtu huo ulizi. Ah. Oh dogo natafutia lawama kaka, mna mshushe mara moja. Tutamalizia. Oh, ukimtupia huko kwa afya hii, sinataka tunanituzikia hapo hapo. Kaka, msamehe dogo letu huyu.
Na familia.
Nani familia yako wewe?
Utajenga vitu vingine uingiliki. Kuna ambavyo ya kukaba wewe. Wewe nitafutie kalenda na kwambia huyu mkabe, huyu simkabe, huyu mkabe, usimkabe. Sio kila mtu namkaba kaba. Alikuwa naenda wapi? Ah, twende huko niko nilikuwa naenda.
Sielewi yani.
Kuna misha fulani.
Huku.
Nini?
Dogo Side. Kuna mtu kamchora, yupo kila mishengeti, kashindwa kulipa chakula, kizuba nkashapora, hata anko wake kamkasia ngasingie na chura.
Jamani, wewe, waside. Wewe waside.
Ah, kumbe huyu. Ah, ndio baki nao.
Wewe, mimi naomba hizo nguo zangu. Naomba nguo.
Huko.
Wapi?
Huko.
Afu dogo hivi tabia cha lini wewe? Leta nguo zangu, leta nguo hizo. Wewe tabia yako cha lini wewe?
Samahani kaka, nikajua demu yako labda kaita mwanaume mwingine, kwa nitachukua ushahidi nikuletee yenyewe.
Ushahidi gani? Asijue tabia yako ni nani? Asijue tabia yako ni nani? Wewe kila siku mjumbe unaenda kesho vikao kwa sababu ya wizi. Eh? Hivi ndio tabia.
Ushahidi nikakuletea.
Ushahidi gani? Nimekwambia wewe security yangu kwamba wewe unanilindia nguo mimi hapa. Wewe nimekuomba au? Niko kwa ajili ufanye kazi hiyo. Sasa dogo nakwambiaje? Tabia yako ukiendelea nayo sitakutia moto. Nakwambia ukweli, ukiendelea na tabia sitakutia moto. Kwa sababu sitaki mtoto ambaye mtaani kila siku anachafukwa, kila mtaani anakuzungumzia. Wewe una matatizo gani mdogo wangu, badiliki wewe?
Sorry kaka. Wewe mangu kwa mbaya. Fresh next time.
Yaani kitoto hiki jamani. Mungu huyu atabadilika lini? Mungu naomba umbadilishe hata kidogo tu. Angalau hata kanisani apajue, labda anaweza akabadilika akawa kama ni mwema, akaacha kuiba, sasa oh ananibia ndugu yake jamani. Sio ajili hawa. Sema.
Njoo wewe, njoo kwanza. Njoo mama.
Shikamoo.
Shikamoo nini anamkia? Unamkia tena mama? Mbona mimi ni young boy tu, sema ndo maisha tu, uso tumebonjoka bonjoka majukumu hayo. Mtoto mdogo tu. Sogea basi kidogo.
Wewe mzee una shida gani?
Mzee nani mama, umeniangalia vizuri kweli? Umenikagua vizuri? Mbona mimi ni young boy tu mama, sema majukumu ya maisha tu pondeka pondeka uso kwa ajili ya mazingira.
Ah ah.
Lakini mtoto mdogo kabisa. Maji naita mma.
We.
Yaani sisi umri wetu, yani we na mimi lika moja. Na huenda kama umenizidi wewe. Mimi sijakomaa hivyo mama.
Haya ongea, unataka nini?
Sogea kidogo basi. Naitwa Uncle Mafiksi, sura kazi, sura kutishia kojozi, mwanaume anajitunza na jua kuingia guest.
We.
Mwaminifu sana. Umepata bahati mama, mimi sichukueji watu ovyo. Sichukuegi kabisa watu ovyo ovyo. Nashangaa tu moyo basi umekuja nakuchagua wewe. Kasema sina yana, sina rombo mambo ya Mungu hayo tena. Bahati yako wewe, umebahatika sana. Tabasamu, mchekelea mama, hiyo nyota si mchezo.
Nacheka nini? Mimi naona kama unanichosha, yani nakucheka nini wewe? Yaani na mimi nikae hapa nakenua na kukenulia wewe.
Wewe hivi unaelewa uliokutana naye unamjua, lakini unakutana naye?
Namuona tu mbaba hapa, sijui ni utapia mlo, sijui ni kitambi, kwa mimi hata sikuelewi.
Punguza sauti. Kitambi mama, watu wenye pesa. Familia itakulaumu. Familia itakulaumu nakwambia. Umeelewa mshono?
Pointi yako ilikuwa nini?
Nakupenda. Rudi kwenye formula nakupenda.
Hebu ngoja niondoke mimi.
Da.
Shoga hebu tuondoke.
Wewe njoo. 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 Wewe unatembea na mtu ana matatizo ya familia inakuwaje?
Hebu kwanza usinifokee. Una shida gani?
Yaani shida iliyokuwepo sio kama nini. Mimi nimetokea kukuelewa wewe. Nikaona mimi maisha yangu bora nimpe huyu. Ananiambia yule na bwana mwenyewe aeleweke amtunzi. Nikamwambia yule mtoto mzuri tu anakubania riziki. Ngoja nipokee simu mama.
Yaani nimekaa hapo nimesimama nimekuangalia unaropoka ropoka tu unahangaika. Wewe upoje mjomba?
Ngoja mama nipokee simu kidogo. Halo. Ungewapa bilioni 1 kwa sababu mimi nilikuwa nataka kama Jumatatu hivi tungeonana. Bilioni 1. Wao madalali ndio wametaka hiyo. Sio tatizo, sio tatizo, ni mambo yangu hayo. Nataka nifungue zoo. Nikiweka zoo pale mafiksi zoo ndio itakuwa safi sana. Sio zuula bwana, acha mambo yako bwana, hujasoma kumbe. Wewe mwenyewe chukua milioni 500 hapa, hamna tabu. Nataka nibadilishe maisha. Ngoja kuna shemeji yako nataka niongee naye, huyo atakuwepo kwenye hiyo ofisi, atakuwepo, utakuwa naye.
Baba una haya wewe. Hivi ushakushika hata 100,000 kweli wewe?
Mama.
Kwa hivi ulivyo, umiliki zoo.
Mama. Mama usimalize maneno.
Aibu utaona wewe.
Mama usimalize maneno. Tunajikataa kwa ajili ya watu, tunakataa tu baba, majambazi bado wapo.
Yaani wewe, mimi ni date na wewe. Hivi kwa nini umeniangalia?
Wewe nini wewe umejaza kigodoro humo?
Eh? Wewe baba, eti kigodoroji, baba hiki kitu asili, usi unanielewa?
Humo kuna nini? Nywele zenyewe ungekuwa na maisha ungesuka nywele za kulazwa hizi.
Hebu nipishe huko.
Wewe nywele kama umejifungua.
Watu wengine si wapoje?
Hapoje nini? Jiangalie maisha hayo. Unaringia weupe, weupe kuna nini humo? Ukitembea Kariakoo milosheni kibao. Mshamba mkubwa kichogo kile kama nchabamia vile. Mwenyewe kaona kama kaoga wakati kina perfume ana. Na mimi nani mwapiga vizuri wale. Bilioni 1. Waongopewe.
Kuna mtu kamchora, yupo kila mishengeti kashindwa kulipa chakula, kizuba kashapora, hata anko wake kamkasia kasingie na chura, akikupush kwenye kona katupo chafna.
Wanapika vizuri, wanapika vizuri.
Msosi umenyoka.
Mjomba, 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 mjomba. Njoo kwanza.
Mjomba.
Nisubiria. Nini?
Yule mwanamke mzuri anahitaji hela mjomba. Hela gani hizo nazo mjomba?
Wewe unakuwa mgumu kuelewa wewe. Mimi sikuna kuna engo zangu mimi nikigusa zile tap tap tap. Yule mtoto mwenyewe anatoa hela. Naona ananiita black gold. Black gold hiyo.
Angalia mama, angalia mtoto. Mjomba, unamweka mjomba jamani.
Wewe unani mimi nimeanza kuiona jua mimi tulia side mbona unakuwa mbishi.
Nisiongee. Nisiongee sana nenda. Nisiongee sana nenda.
Ulikuwa unasemaje?
Mjomba wake GSM hapa.
Kwa hiyo ulikuwa unataka usajili mpya au?
Bado tunasajili lakini usajili binafsi.
Yaani mimi nina imani ulichonisimamishia hapa sio hicho ambacho unaongea. Tafadhali niambie ulichonisimamishia nipate kuondoka. Kwa sababu toka umenisimamisha unaenda kuongea na ndugu yako kule. Yaani umeniapa hapo unazidi kunipotezea muda.
Kwanza unajiona ujione mtu mwenye bahati. Umeelewa? Ujione mtu mwenye bahati, umekutana na mtu mzito. Mjomba wake GSM sio mchezo. Na nataka nikusajili, wewe nikubadilishie maisha.
Baba tafadhali ukiwa unaongea naomba usinishike.
Sogea.
Usinishike jamani, wewe una shida gani? Ongea ambacho umenisimamishia hapa, lazima unishike.
Side.
We mzee, hebu niangalie vizuri.
Side. Side. Mwambie huyo. Side. Una kumbe zombie. Sasa ndio nini watu mko wawili alafu nakuwa unageuka geuka. Nani mama? Kwanza ni kwamba kitu kimoja, kuna vitu ambavyo hebu angalia. Angalia, umeona mjengo wa kwanza huo? Ah, nakwambia angalia mjengo Side, upo?
We baba sikia. We vipi, hela unayo? We mzee nini jamani, mbona unaniumiza?
Nakwambia angalia huo mjengo wa kwanza.
Mbona unaniumiza jamani, we vipi?
Shida nini mama?
We kama ukitaka uniangalie, niambie dada zunguka. Mimi nazunguka, yani sio shida zangu mimi mwenzio. Vipi ukiniangalia unaniweza? Unaniweza?
Maji ya jioni lakini wewe wanafanya kazi ya mama.
Au unataka kufia kwenye kifua changu? Hebu ongea ambacho umenisimamishia hapa.
Mimi tena kitu cha zamani charudi kwenye opposition kwa jamani, Side anakwepa bahati huyu.
Hebu sogea jamani.
Side
We mzee vipi?
Ndugu yangu na njaa, twende pale bwana.
wewe unaogopa mademu.
Twende pale, una njaa.
Sikia, mimi nilikujaribu tu, nilikujaribu tu.
Mtu mzima ovyo, hela huna, kofia ile.
Kuna nini? Nilikujaribu tu wewe. Hata kama demu wangu nikikujumlisha utaweza.
Hebu kwenda huko kafie mbele huko, usione vimeng'aa. Muangalie kwanza watu wazima wengine ovyo eh.
Yaani kashaniharibia siku.
Dogo Side, Side.
Ndo hapa. Sema mjomba leo hapa iwe mwisho bwana. Kule hotelini mimi sipendi bwana. Tukae tupike pale.
Au si? Asema hapa si chakula kizuri. Toto. Toto. Tupe sahani tatu kwa buku sawa?
Hamna chakula kimeisha.
Eh?
Chakula hamna.
Mbona mapema sana leo.
Wewe mbona uamkie wewe? Wewe uone wakubwa.
Ha, wakuamkia utakuwa wewe. Kwani mmefuata chakula, mmefuata kuamkiwa?
Mtoto mbona kama kashindikana hivi?
Ndio baba lake hilo.
Wewe mimi nakuzaa wima mjinga mkubwa. Wewe unashindwa kusalimia unataka nini wewe? Umenitaka, unanipenda?
Msalimie tu aishi.
Salimia, mimi nakuzaa wima mjinga wewe.
Maskini na salamu ni tofauti. Sasa itakusaidia nini wewe?
Mbona kama wewe kakata kamba wewe? Kwa hiyo mama yake kamzaa mwenyewe anasema kwamba mtoto huyu ana adabu, huyu ana adabu.
Darasani sasa. Bora angekuwa na faulu.
Jamani, chakula hamna. Usinipigie kelele, tokeni.
Eh?
Nafaa uwe na adabu wewe, wewe nakuzaa wima mjinga mkubwa wewe. Afu wewe.
Wewe, koma kabisa, usimnyoshie kidole, hujamzaa huyu wewe. Unapata wapi nguvu kumnyoshia mtoto wangu kidole? Eti wewe.
Ana adabu huyo.
Ana adabu umemzaa wewe. Kama ana adabu ni wa kwangu nimemzaa mimi, hujamzaa wewe. Koma kabisa wewe.
Ni mwanae.
Sumbua sana.
Huyu ndio mama yake kabisa, mama yake mzazi. Sema mama yake naye mashallah kitu cha maana mjomba. Mimi nataka nikae humo.
Hizo tamaa sasa. Wewe mjomba tamaa, ule mdada umemtongoza. Wewe naye.
Jamani, tunataka tufanye usafi. Simuondoke, tunataka tufanye usafi hapa. Mbona maongezeo mnafanyia hapa? Tena wewe Side wewe, hela yangu sio mwaka 2000 na ngapi uko hujatoa. Naomba toa pesa yangu. Usinikumbushe mashetani yangu yakaamka hapa sasa hivi.
Sisi tunajadili jambo la kukubadilishia maisha, wewe unaona kama nini? Tupo kwa ajili yako.
Wewe na kofia yako hiyo iliyopalala sijui kama kitu gani utanibadilishia maisha. Mwenyewe maisha yako yameshakusha chakula cha buku hapa. Ungekuwa nini? Naomba tokeni bwana, mnanichefua.
Anachamba sasa.
Naomba tokeni msiniharibie siku mimi hapa.
Umetubadilishia chakula, nashukuru.
Hivyo unazo kweli? Huwa hazikutoshi wewe na zijai kujaa kwenye kichwa chako. Nikuletee chakula nikubadilishie chakula wewe, nimemletea mtoto wangu chips hizi.
Mtoto soma sawa.
Ah, wewe koma wewe.
Maisha magumu.
Nishakukataza kwa mtoto wangu.
Mimi tumeishi naye vizuri tu.
Umeishi naye vizuri nani? Ulioishi naye vizuri.
Chakula kimeisha wapi?
Yaani wewe jeusi kama lami.
Mbona vitu vipo hapo?
Hapo linaongea sana. Unajua mtu ukiwa mweusi kama lami afu unaongea sana vipendezi.
Njoo kwanza sasa.
Naomba nani aje?
Njoo ndugu, njoo.
Nina wazimu mimi. Toka.
Njoo huku mimi na viwanja wewe.
Nashika.
Kakaangu wewe.
Wewe viwanja peleka huko, toka, una kiwanja ukiwa na kiwanja utakuwa wewe. Shika. So uniagiza chips ya uso wewe.
Wewe mama nani?
Kachukue maji kule unayo ule.
Hebu njoo kwanza huku basi.
Mbona na king'ang'a?
Yaani ni king'ang'a ni ruba, yaani sio hata ni kitu gani.
Mali zako kujaziona, muulize Side anajua wapi pa kupatia. Mtando na kulizia, maneno kupakazia, mishe ukimpatia.
Mama, usijali, utapona, sawa?
Kwa kweli Mungu ni mwema.
Kaka ametoka, sijui anarudi saa ngapi. Kuna mtu anagonga, sijui ndo yeye. Karibu.
Jamani habari.
Side. Unakuja kuniibia ni maana wewe.
Mamangu, katika hali hiyo bado namshutumu mtu jamani. Eh? Simhukumu mtu kwa muonekano wake jamani. Hajaishi mtu mwizi, hajaishi mtu jambazi, hajaishi mtu nani ana makosa gani, yuko katika hali gani. Ukishafika hali ya kuumwa, mchukulie kila mtu sawa. Ona sasa hapo, kama mfano hapo mimi kama mtu ana hasira anakusaidia vipi? Eh? Mimi mwema, nimekuja kwa wema kusaidia mamangu na sio kwa kuibia. Mbona nichukulia hivyo?
Wewe uaminiki, yaani mtaa mzima watu wanakuogopa. Alafu mimi niko na hali hii unakuja hapa kwangu.
Sawa, taarifa zako, uzuri taarifa zako nimesikia unaumwa.
Nakuwa na mashaka.
Kwa hiyo nimekuja kidogo kukupa pole, kidogo nikupata hela ya dawa hapa. Oh. Mamangu, usimchukue mtu vibaya, watu wanabadilika.
Dogo Side, Side, Dogo Side, Side. Kuna mtu kamchora, yupo kila mishengeti kashindwa kulipa chakula, kizuba kashapora, hata anko wake kamkasia kasingie na chura.
Push kwenye kona katupo chafu na akaona basi kutalipia mali zako kujaziona, muulize Side anajua wapi pa kupatia. Tano nakulizia maneno kupakazia, misha ukimpatia basi lazima Side takukimbia. Oh, mtano nakulizia maneno kupakazia,